Kwanza tunamshukuru Malik al-Mulki lilahu samad la kufun la walidin la walad. Mpaka sasa we Young Africans tupo salama, tupo vizuri, kikosi chetu chini ya Mwalimu Nasruddin Nabi kwa namna ambavyo anaweka sawa kikosi na namna ambavyo the return of Mwamba Abdallah Shaibu Ninja imezidi kutupa faraja, na pia Yasaboy Yasin pia amerejea. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea kwenye derby ya Dar es Salaam ambayo iko very calm kutokana kwamba hii shughuli sio ya kwetu, acha inyeshe tuone pale panapovuja. Lakini Jumamosi nikiwataka mashabiki, wapenzi na wanachama waje, wala wasiogope.
Salamu kwa watani,
Watani, tucheze mpira wa kweli, sio ujanja ujanja. Yani refa anaongea na mchezaji, mnaanzisha movement ya ile fluko kama waliofanyia wenzetu wale. Ile sio. Twende tukacheze mpira kweli, yani nini, mwache mtu anaanza, tukae, yani kusiwe na lawama, tukacheze mpira, dakika 90 zitaamua, lakini hawatufungi.
wanasema msikimbie,
Mimi nawaambia wao wafike kwa wakati, ndio kwa maana nashikilia lile neno langu, waje kwa wakati, waje. Hilo neno waje, wafike kwa wakati. Mimi ninachotaka wafike tu kwa wakati, sio mechi saa 11 waje baadaye. Waje saa 11 tucheze, tutoe kwa salama na amani, tuendelee kama kile ambacho anakisema mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nchi inatakiwa iendeshwe kwa amani na upendo, na sisi tuendelee kuikazania na kuihubiri amani kupitia derby ya Dar es Salaam ya Simba na Yanga ambayo inachezwa Jumamosi saa 11 alasiri uwanja wa Benjamin Mkapa papa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni himaya ya kuona ujivuni wao, maneno yao tuyaache. Dakika 90 zitakwenda kuamua nani ana kikosi kipana na nani ana kikosi ambacho kiko committed. Huo ndio utu na nashawishika kusema waje.
mtaruhusu watangaze ubingwa kwenu?
Dakika 90 zitaamua. Lakini mimi narudia tena, waje, waambie waje.
Kuna kauli zinatoka kwenu kwamba bado mnaweza kuwa mabingwa.
Tuombe Mungu. Kwanza enye kusambaa kwenye mitandao ya kijamii si yote kwamba ni ya kweli, na lenye ukweli huwa linatendewa. Kama alipewa ahadi na sisi Young African, sisi hatuna makando kando, tutaitimiza. Lakini dabi ziko mbili, kuna dabi ya Dar es Salaam na dabi ya Kigoma ambako yeye anaishi. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia hold on, tukutane Kigoma. Hapo hapo ambapo wewe umekulia, umezaliwa na upo unaishi. Tukutane Kigoma. Yanga na Simba tunakwenda kucheza Kigoma kwenye tena fainali ya Azam Sports Federation Cup. Umenielewa bwana, mwali uwanjani. Na huku ni mechi tu ambayo tunamaliza tu, yani ile mradi tu tukamilishe tu ratiba tu baada ya ile mechi ya kwanza tu kukosekana tu kuchezeka tu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama alipewa ahadi basi itatimia. Sisi tunao Sport Pesa, si ndio? Tunao GSM, tunao Antasport na Taifa Gesi. Sasa kama si mimi naweza ama sisi tunaweza kuwalipia mashabiki tu wale vindakindaki wa Yanga tiketi za ndege kwenda mikoani, tutakuja kushindwa mtu mmoja bwana. Yanga kubwa Sheikh, wala isumbui. Tena uweze ukamkuta watu wa Elite Group tu marafiki zangu wakatoa, ama uweze ukamkuta mtu kama Kambiaso, Zuberi Kambi akatoa. Uweze ukamtafuta Engineer Hersi, bwana engineer hii toa wewe, achana na Yanga, toa wewe, akatoa. Ni vitu vidogo. Hata Hassan Bumbuli pia anaweza kutoa. Na katoa kalima njema. Sisi Yanga Afrika pia tunampenda Rais wa awamu ya 4 mstaafu, swaiba wetu, mzee wetu, kipenzi chetu Jakaya Mrisho Mwamba Kikwete. Mwamba, acha masiara wewe. Na unaona kabisa athari zile zipo na zinarejea, kwa sababu ni mtu ambaye anasukuma agenda ya mabadiliko tokea kipindi yuko madarakani, mpaka ametoka, lakini bado yupo, lakini anasukuma ile agenda ya mabadiliko. Kwa sababu gani? Anatamani kuiona Yanga inasimama as a entity yenye kujitegemea. Ndio maana nasema naunga mkono hoja. Twenzetu uwanjani, twende uwanjani, twende tukacheze nao. Afu dakika 90 zitaamua kati ya sisi ama wao. Lakini twenda, tutakwenda, tunacheza, na asiyetaka kucheza sio mwana michezo. Mchezo unapokuwa haujachezwa ni haki kuchezwa, kwa sababu kama ule mchezo ungekuwa umechezwa Tusingeweza kucheza, lakini ule uliahirishwa, haukuchezwa. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi na kuwaomba wanachama na mashabiki tujitokeze kwa wingi, tuipe support timu yetu, na inatia nguvu wa Abdallah Shaibu Ninja akiwa benchi pale, Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa kakamata kitasa yeye na Dickson Job, huku ukimuona winga Teleza Tuisila Kisinda, huku ukimuona fundi Saidon Ntibazonkiza pale kati akisimama na Deus Kaseke kuweza kulifanya jambo la Yacouba Songne liende sawa. Kwa hiyo tuombe Mungu waje tu, waje. Mimi sina hofu kabisa. Na siku zote mechi kwa matokeo yake yanaenda kuwa mengine, huwa nakuwa na wasiwasi, lakini I'm very comfortable this time around kuliko kipindi chochote. Kwanza kikosi cha kutufunga wanacho majigambo tu bwana wale, waje uwanjani.